Watoto, kwa muda huu kama nasikia sauti hii, sogea katika hivi viwanja vya Adventista Sabato vilivyopo kanisa la Ararat. Ukishasogea hapa, lakini kabla ya yote tuanze kwa ombi. Tusimame tuombe. Tuombe. Mungu naomba kuendelea kwanza kipindi chetu cha maombi. Wabariki na kila naenda kudumu vipindi vifuatavyo kwa Yesu Kristo, amina. Na kwa sasa tunaenda kuanza na kipindi cha maadili na makuzi. Lakini usikose kuhudhuria vipindi vyote, usikose kuhudhuria vipindi vyote vifuatavyo: maombi, maadili na makuzi, afya, mahubiri makuu. Usikose kuhudhuria. Lakini nisiongee mengi, nikamkaribishe mtu aliyejiandaa na somo la maadili na makuzi. Asanteni.
Mkutano Bwana asifiwe. Mkutano Bwana asifiwe. Watoto, katika somo la leo tuko somo la tano. Nimelipa kichwa kinachosema sifa za kitabia za watoto safi na za kiadili. Tufumbe macho tuombe. Asante Baba yetu wa mbinguni kwa kutupa masaa haya. Baba, naomba uweze katupe weledi tuweze kuelewa na kuyatendea kazi tutakayoyasikia katika somo hili, kwa jina la Yesu Kristo, amina. Somo hili linaanza kwa kusema tabia adili na sifa sio siri wala fumbo, ni lazima ionekane na ishuhudiwe na watu wote, si wazazi tu au marafiki. Kuna sifa nyingi za watoto walio na tabia safi na adili. Katika mkutano huu tutajifunza sifa tatu. Ya kwanza, uaminifu wa kiasi. Ya pili, kazi na uwajibikaji, na ya tatu, utii. Ya kwanza, uaminifu na kiasi. Uaminifu ni sifa ya kitabia iliyo safi na adili. Kuwa mwaminifu ni kuwa mkweli wala si mwongo. Mtoto mwaminifu ulimi wake hausemi, husema ukweli, macho yake huonyesha ukweli, matendo yake ni kweli ambayo Mungu anaweza kupongeza. Kwa hiyo watoto tunajifunza kwamba uaminifu ni muhimu sana kwetu katika tabia zetu, na itaimarisha tabia zetu na Mungu atatupa baraka njema. Amina. Kiasi na kujitawala. Kuwa na kiasi ni kuwa na uwezo wa kutawala mazingira yanayokuzunguka na hisia zako za asili kwa kuongozwa na kanuni za maadili, afya na kiroho. Mtoto aliye na tabia safi na adili ana kiasi. Kiasi humsaidia mtu kuwa mwaminifu. Ukiwa na kiasi, cha kwanza utaiba pesa nyumbani ukanunue vitu ulivyovitamani, utafurahia na kuridhika na ulivyo navyo. Watoto katika kiasi hiki Mungu wanasema kwamba hutaiba pesa nyumbani ukanunue vitu ambavyo ulivyovitamani. Kwa hiyo ukiwa na kiasi mtoto, hutakuwa na tamaa zitakazofanya uwe na tabia mbaya. Ya pili, hutavuta sigara kuwafurahisha marafiki wavuta sigara au shashi bali utachagua marafiki wanaofurahishwa na namna ulivyo wewe ulivyo. Tatu, hutakula uvimbiwe kwa sababu chakula ni kingi na kitamu. Nne, hutaangalia picha mbaya kwa sababu mama na baba hawapo, bali utajifurahisha kwa michezo adili na safi. Watoto wengi tumeshindwa kuwa waaminifu kwa kusema uongo.
Kuiba fedha au kudokoa chakula na matendo mengine mengi. Mara nyingi hufanya hivyo tukidhani watu hawatajua. Tunaweza kufanikiwa mara moja au mbili, lakini punde hugeuka kuwa tabia yetu ya wizi kwa kila anayefahamu. Hapa watoto tunapata ujumbe kwamba ukiwa mwaminifu huwezi kuwa na tabia mbaya kama kuiba, kufanya udokozi. Na ukifanya hizo tabia ndogo ndogo inaweza kukupelekea hata ukiwa mkubwa utapata tabia mbaya ambayo inaweza kuhatarisha maisha yako. Lakini pia Mungu anayajua matendo yetu ya wazi na ya sirini. Malaika wetu mlinzi huumia na kusikitika anapotuona tunasema uongo. Watoto hapa tunaambiwa kwamba Mungu anayajua matendo yetu ya sirini. Malaika wetu mlinzi huwa anajisikia vibaya sana anapotuona tunafanya tabia ambazo hazitakiwi katika umri wetu na kumkosea Mungu, kuiba au kufanya mambo machafu kwa siri kama vile kuangalia picha mbaya wakati watu hawapo, maana yeye yuko nasi wakati wote, naye hupeleka taarifa ya masikitiko mbinguni. Maana yake malaika wetu walinzi wanapoona hivyo tunapofanya mambo au tabia ambazo hazistahili katika umri wetu au utoto wetu, wanajisikia vibaya sana na hupeleka taarifa hizi mbinguni. Watoto wote tutambue jicho la Mungu liko juu yetu daima. Hatuwezi kufunika tendo hata moja la udhalimu. Hapa watoto tunaambiwa tukumbuke kwamba matendo yetu asirini Mungu anayaona, hata kama umejificha sehemu gani, lakini Mungu anaona unachofanya. Pia anatuambia kwamba tuwe na tabia nzuri za kumpendeza Mungu na tuache hizi tabia mbaya. Amina. Watoto wote kumbuka, Balaam alificha tamaa yake ya mali kwa siri. Mungu akazungumza naye kupitia punda. Sauli alichukua mateka wa ng'ombe kwa siri, lakini Mungu alijua, akaenda kwa mchawi wa Endori kwa siri, lakini Mungu alijua. Mfalme Daudi alifanya dhambi ya uzinzi kwa siri, lakini Mungu alijua. Akani alifanya nyara kwa siri, lakini Mungu alijua. Pia tunapata ujumbe kwamba Mungu anajua kila kitu tunachokitenda, hata kwa wazazi wetu. Pia Mungu yuko nasi na jicho lake linatazama sisi wanadamu na watoto pia. Amina. Si Mungu tu aliyejua matendo ya hawa watu waliofanya kwa siri, bali hatimaye watu walijua, na hata sisi kizazi cha baadaye sana tumejua. Matendo yetu ya sirini hutufuata siku zote. Mungu anatamani tuwe waaminifu machoni pa watu na sirini, ili tupongeze kwa kusema vema. Tupongezwe kwa kusema vema, mtumwa mwema na mwaminifu, alikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya Bwana mwako. Kitabu cha Mathayo 25 mstari wa 21. Anasema hakuna mtu anayependa rafiki muongo. Hiyo tunajua. Hakuna mwajiri anayependa mfanyakazi mwizi. Kwa maana hapa mwajiri hapendi mfanyakazi mwizi, na hilo pia tunajua. Hakuna mzazi anayependa mtoto muongo, mwizi, muhuni. Watoto tunajua kwamba hakuna mzazi anayependa mtoto muhuni na mwizi anayedokoa mboga. Pia tunajua wazazi wetu watatufanya nini tukiwa na tabia hizo. Hakuna mwanandoa anayependa mwenzi muongo, mwizi na mzinzi. Oh, kumbe kutokuwa mwaminifu hakuna faida sasa na baadaye. Amina. Na zaidi ya yote, Mungu anapenda watu waaminifu ili awabariki. Watoto tunaambiwa kwamba Mungu anapenda watu waaminifu na tutapata baraka nyingi. Amina. Danieli na marafiki zake walikuwa waaminifu na wenye kiasi katika ikulu huko Babeli. Mungu akawabariki na kuwafanya viongozi wakubwa Babeli. Pia tunapata funzo kwamba Danieli na rafiki zake huko Babeli walikuwa waaminifu. Mungu akawabariki. Amina. Yusufu alikuwa mwaminifu na mwenye kiasi kwenye nyumba ya Potifa. Mungu akamuinua na kumfanya waziri mkuu Misri. Amina. Kwa hiyo tukiwa waaminifu, Mungu anaweza kutupeleka viwango vikubwa zaidi. Uaminifu hauna mazingira. Kuwa mwaminifu katika mazingira yote, Bwana anakuona na atakulipa kwa uaminifu wako. Neno la Mungu linasema mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele, lakini afanyaye haraka kuwa tajiri hakosi ataadhibiwa. Mithali 28 mstari wa 20. Mungu atubariki sote. Tuchague uaminifu na kiasi siku zote za maisha yetu. Amina. Tuonane hapo kesho Mungu akitujalia. Amina. Kwa hiyo tunapata ujumbe kwamba tuwe waaminifu siku zote na Mungu atatupa baraka katika maisha yetu. Amina. Basi tunasema asante kwa kunisikiliza. Pia kesho karibuni tutakuwa na somo zuri tena katika somo hili la maadili na makuzi. Karibuni tena kesho. Asanteni kwa kunisikiliza. Asante Baba wa mbinguni kwa kuwepo pamoja nasi katika kipindi hichi. Tumejifunza, naomba yakakae kichwani pia tuweze kutembea nayo katika maisha yetu kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Watoto, natumaini wote mmeelewa alichohubiri kaka Oloni. Na kama unaisikia sauti hii, naomba usogee katika viwanja vya Adventista Sabato. Na mwenyewe na kufuatilia mitandaoni, uendelee kufuatilia. Na sasa hivi naikaribisha kwaya ya Safina kwa nyimbo.
Kwa sababu nitakwenda nyumbani kwako leo, nyumbani kwako leo.
Watoto, mnasemaje kwa walivyoimba? Kwa muda huu tuna katika kipindi cha maombi, lakini kama unaisikia sauti hii, endelea kusogea katika hivi viwanja, na kama unaendelea kufuatilia katika mtandao, endelea kufuatilia, usiache kutufuatilia. Namkaribisha aliyejiandaa kwa somo la maombi.
Bwana ni mwema wakati wote. Tunapenda kuanza somo, tuombe. Baba yetu uliye juu mbinguni, tunapenda kuanza somo, naomba tuweze kuelewa. Ninaomba kwa Yesu Kristo, amen. Leo tupo somo la tano linasema mimi ni mali ya Bwana, sehemu ya pili. Tukisoma Yohana 3 mstari wa 16 anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Yesu ni muumbaji wetu, mmiliki na mtoaji mwenye upendo ni Baba yetu aliye juu mbinguni. Leo tutajifunza juu ya jambo baya sana lililotokea katika ile bustani nzuri sana ya Edeni, mahali ambapo wazazi wetu kwanza walipopewa na Mungu kuishi katika kupata furaha. Baada ya Adamu na Hawa kuumbwa, Bwana aliwapa maelekezo yote ya namna ya kuishi mahali pake na kufurahia pamoja na maelekezo mengine. Yalikuwa wazazi wa pekee sana kwao kwamba matunda ya kila mti waliokuwa wanakula ulikuwa una ujuzi wa mema na mabaya. Usile kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Mwanzo 2 mstari wa 16 hadi 17. Wakati wote wa utii wao kwa ile agizo la Mungu walikuwa na furaha na amani nyingi, lakini siku moja shetani alipitia kama nyoka ili kumdanganya Hawa. Shetani alimwambia Hawa, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti ya bustani. Hawa akajibu, matunda ya miti yote bustani tunaweza kula, lakini matunda ya mti wa mabaya katikati ya bustani Mungu alisema tusiale, wala msiaguse, msije mkafa. Shetani akawaambia, hakika mtakufa. Kwa isivyo bahati Hawa akaamini maneno ya shetani. Hawa akachukua akala na kisha akampa na Adam, naye akala. Kwa wazazi wetu kula matunda ya mti uliokatazwa, matokeo yake ya taabu, magonjwa, mauti vikaingia dunia. Adhabu ya kosa ambalo walifanya ilikuwa ni mauti. Tunajifunza kwamba matokeo ya utii kwa Mungu wetu ni furaha ya amani na uzima, lakini uasi unaleta huzuni. Mungu aliupenda ulimwengu, hakuona vyema mwanadamu aliyemuumba apate adhabu kwa dhambi aliyoifanya. Alichokifanya baada ya mwanadamu kufa na kosa ambalo ameifanya, Baba wetu aliye juu mbinguni alimtoa mwanaye mpendwa Yesu Kristo kufa pale Kalvari. Huu ni upendo ambao Mungu alionyesha kwamba ambao mbingu zimefanya na kuonesha kuwa mwanadamu wa kifo Yesu pale mali ya Mungu na watu wa Mungu. Kwa maneno mengine, tunakuwa na mali ya Mungu mara mbili. Hii ni kwa sababu moja, yeye ndiye muumba wetu; pili, yeye ndiye aliyetukomboa. Mwalimu aweza kuwauliza watoto, je, unajisikiaje kufahamu kuwa wewe ni mali ya Baba mkuu wa mbinguni mara mbili, unajisikiaje kufahamu kuwa Baba Mtakatifu wa mbinguni anakupenda sana hata akamtoa mwanawe pekee ili kufa kwa ajili yako? Ni kweli kila anayefahamu ukweli huu lazima ajisikie vizuri, lazima ajisikie kuwa yeye ni wa pekee na wa thamani sana machoni pa Mungu. Mwalimu awaongoze watoto kukariri na kusema, mimi ni mali ya Mungu mara mbili kwa uumbaji wa ukombozi. Ninamshukuru Mungu kunifanya niwe mali yake sasa. Mungu wa mbinguni, ninakushukuru. Ninakuomba unisaidie na uniwezeshe kukumbuka daima kuwa mimi ni mali yako, hasa kwa uumbaji na hata kwa ukombozi. Nisaidie kudhihirisha upendo huu, kukurudisha wewe iliyo sehemu yako katika zaka na sadaka siku zote maishani mwangu. Tuombe. Takatifu, takatifu Baba aliye mbinguni, asante kwa kutulinda mpaka tulivyoanza somo mpaka saa hizi. Naomba uweze kutuelewesha, ninaomba na kuamini katika Yesu Kristo, amina.
Mkutano, Bwana Yesu asifiwe. Tunataka vipindi vya visa vya Biblia. Wangapi wanapenda mazoezi? Tusimame. 0 ni hivi, na moja ni hivi, na mbili ni hivi, tatu ni hivi, nne ni hivi. Nikiuliza swali hamtanijibu kwa maneno bali mtanijibu kwa vitendo. Haya. 1 ongeza 1,
2, 3, 2,
2 ongeza 2,
4, 4,
3 ongeza 1,
2,
1 ongeza 2,
3,
0 ongeza 0,
0,
1 ongeza 1 ongeza 0.
1.
Haya, asanteni, mkae chini. Kaeni. Na endapo kama nasikia sauti hii, endelea kusogea katika viwanja vya Adventista wa Sabato. Na wenyewe mpo mtandaoni msate kutufuatilia. Sasa hivi namkaribisha mtu aliyejiandaa na visa vya Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Watoto,
Basi karibuni tena katika kipindi cha visa vya ndani ya Biblia. Kwa kuanza, tuombe. Tunakushukuru Baba Mungu kwa ajili ya vipindi vyote vilivyopita na vipindi vinavyoendelea. Naomba ukaweze kuwa pamoja nasi tukiomba machache kupitia Yesu Kristo, amina. Kisa cha leo kina kichwa kinachosema tafadhali unisamehe. Naanza kwa kusema Mafarisayo walikuwa wakiendelea kumwalika Yesu majumbani kwao ili waweze kumpima imani na kumkamata kupitia vigezo vyao ili waweze kumuua. Na walikuwa wakifanya njama kila siku. Hiyo siku walimfanyia njama ilikuwa ni siku ya Sabato. Huyo Farisayo alialika na Mafarisayo wenzake pamoja na wanasheria. Walipokusanyika pamoja, walikuwa wamembeba na mgonjwa ambaye alikuwa hana uwezo wa kutembea, miguu yake ilikuwa kama imeliwa na wadudu. Walitaka kumpima imani kama je, ataponya siku ya Sabato? Walipokuwa wakiendelea kula, wakamleta yule mgonjwa katikati ya mlo. Yesu akawauliza, je, ni vema kumponya mtu huyu siku ya Sabato? Wale Mafarisayo na wanasheria, kwa sababu walikuwa wakimpima imani, wakakaa kimya. Akawauliza tena, je, ni vyema kumponya mtu huyu siku ya Sabato? Wakakaa tena kimya. Yesu akamwambia yule mtu, simama na uende zako, kwa maana umeponywa ugonjwa wako.
Yule mtu akasimama na kuenda. Wakataka waanze kuanzisha sababu. Akasema, kwani nyie mifugo yenu au punda wenu au ng'ombe wenu akidumkia kwenye kisima siku ya Sabato huwa hamumtoi? Wakajibu, tunamtoa. Kwa hiyo nyie mnajali sana wanyama wa kufugwa kuliko binadamu mwenzenu, mnakuwa hamna utu kabisa. Wale Mafarisayo na wanasheria wakawa wameshindwa tena kumkamata Yesu. Akawaambia tena, msione kwa sababu mnafanya karamu hizi kila siku, sio tu mnakaribisha watu wenye pesa na matajiri wa mjini ili tu mambo yenu yapate kufanikiwa, bali mnatakiwa muwakaribishe wale maskini na wasiojiweza ili Mungu aweze kuwalipa. Kwa sababu katika ile karamu yao walikuwa wamealika tu watu wenye hela, watu wenye vyeo. Akawasimulia kisa kimoja, akamwambia mtu mmoja aliandaa karamu na akawaalika tu watu wenye hela. Akawaambia muda wa karamu ulipofika, akamwagiza mjakazi wake aende akawataarifu kwamba muda wa karamu umefika. Alipoenda kwa mtu wa kwanza, yule mtu wa kwanza akaanza kutoa udhuru, akasema, mimi shamba langu ndo nimetoka kununua, kwa hiyo inabidi nikaliangalie ili nione kama liko vizuri ama haliko vizuri. Akasema sawa. Akaenda kwa mwingine akasema, yani ndo nimetoka kufunga ndoa jana, kwa hiyo inabidi kwanza nikae na mke wangu. Na wengine vivyo hivyo walikuwa wakitoa udhuru. Yule mjakazi akarudi na kumwambia bwana wake, akasema, bwana, wote wametoa udhuru. Yule bwana wake alikasirika sana, akasema, sasa kwa sababu wao wanajiona kwamba wana hela sana, nenda kawaite maskini wote waliokaa vichochoroni kuombaomba hela na kuomba mahitaji ya muhimu ya binadamu, wote uwalete katika hii karamu. Basi yule mjakazi alienda, aliwakusanya wote wenye mahitaji, wote wenye ulemavu, na akawaleta pale, na wakakusanyika na wakapata chakula na wakafurahia sana. Yesu akawaambia, inatakiwa mfanye kama huyo mtu alivyofanya, japokuwa mwanzoni hakufanya vizuri, lakini nanyi pia mnatakiwa mbadilike. Wakasema, Yesu, tafadhali tunaomba utusamehe. Akawaambia sawa, ila kwa sababu walikuwa bado wanamtafutia njama, walimwambia tu hivyo ili aweze kutulia, lakini Yesu alikuwa anajua mioyoni mwao kwamba wanamtafutia njama. Kwa ili ujue kwamba ni njama gani iliendelea, wahi tena kesho ili uweze kusikiliza. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu awabariki. Tuombe. Tunakushukuru Baba Mungu kwa ajili ya kipindi hiki kizuri cha visa vya Biblia. Tunaomba Roho yako Mtakatifu aendelee kutuongoza katika vipindi vinavyofuata. Tuomba machache kupitia Yesu Kristo, amina.
Mkutano wa watoto, natumaini mmeelewa alichohubiri Kaka Maki, lakini ukizingatia alivyosema Kaka Maki utaelewa vitu vingi sana na utaishi miaka mingi. Lakini ukiwa ufanya hivyo, lakini itabidi upate afya bora. Kwa akitoka huyo ataingia mtu aliyejiandaa kwa kipindi cha afya bora. Lakini kabla ya hapo nakaribisha Bright Angels kwa nyimbo.
Kujifunza kanuni muhimu za kuzingatia katika ulaji na unywaji. Kabla ya haya yote tufumbe macho tuweze kuomba. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Mungu uketie mahali pa juu mbinguni, umeweza kutulinda na umeweza kuwapa afya. Tunaenda kutangaza neno lako, uweze ukatutangulia. Tunaomba haya machache katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amina.
Tutaanza na tuna kanuni 12. Mimi nitaenda kuzungumzia 6, rafiki yangu ataenda kumalizia 6. Kanuni ya kwanza, kula mlo wenye mchanganyiko ya vyakula vyote ikiwezekana. Tule vyakula vyenye mchanganyiko. Kwa mfano, umekula ugali. Ugali ni carbohydrate. Unaweza kula na samaki. Samaki ni protini. Hapo umekula vyakula vya mchanganyiko. Kanuni ya pili, badilisha chakula chako kila mlo. Usile chakula aina moja tu ya chakula kila siku au kila mlo, badili mara kwa mara. Kwa mfano, leo umekula ugali, kesho tena unataka ule ugali? Hapana. Kwa mfano, kesho utakula makande, ndizi za kupika na kadhalika. Nitaenda kuzungumzia kanuni ya tatu, usile katikati ya mlo, ule wakati ule ule uliowekwa kwa milo katika siku. Acha angalau masaa 4 au 5 kila mlo na kila mlo. Zingatia masaa ya kula chakula wakati wa kula, usibadilishwe ili mwili ujizoee kujijenga vema. Kwa mfano, unakula saa 6 kamili. Kwa mfano, unakula saa 6 kamili. Usikae tena kidogo unakula saa 6:30. Utakaa tena kidogo utakula saa 7 kamili. Hapana, hivyo mwili utapata magonjwa. Naenda kuelezea kanuni ya 4. Kila milo mwili au mitatu, kula milo miwili au mitatu kwa siku. Kama ukichanganya kula milo mwili, zingatia kiasi cha chakula kulingana. Kama utachagua milo mitatu, milo miwili ya kwanza izingatiwe na ule milo ya watatu au wa mwisho uwe nusu tu ya milo wa kwanza au wa pili. Yaani asubuhi unakula unashiba, mchana unapunguza kidogo, usiku usile au kula matunda. Ndio maana yake. Siri. Kanuni ya 6. Kanuni ya 5, usile chakula kingi sana hupumbaza akili. Ule chakula cha kutosha asubuhi, kamwe chakula kusiliwe kabisa usiku hata jioni. Jitahidi kupata milo wa jioni mapema ili tumbo lipate kupumzika vyema wakati wa kulala. Hii kanuni inasema usiku usile sana usije ukavimbiwa, maana usiku utapata shida sana, kupata shida. Kanuni ya 6 inasema punguza ulaji wa vyakula vitamu sana, uwe ukiepuka vingine vidogo vidogo katikati ya milo vikiwemo soda, biskuti, pipi na kadhalika. Usinywe pamoja na chakula. Kwa mfano soda, usile pamoja na chakula, soda, pipi, chokoleti, biskuti na kadhalika. Namkaribisha rafiki yangu ataendelea na kanuni ya 7 mpaka ya 12.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Watoto,
Sijasikia watoto. Naendelezea na kanuni ya saba. Kanuni ya saba ni kunywa maji mengi katikati ya mlo mmoja na mwingine, ukizingatia kunywa zaidi sehemu zenye joto kali pamoja na unapofanya mazoezi au kazi ngumu. Unashauriwa kwa kawaida kutumia glasi 8 au 10 za maji kila siku. Kanuni ya saba inamaanisha kwamba pale ambapo unatoka kula chakula saa sita, inatakiwa ule muda ambao umebakiwa nao unywe maji, lakini usinywe katikati ya mlo. Kanuni ya 8, usikoboe nafaka. Jitahidi kula vyakula katika hali yake ya asilia. Usipendelee vyakula vilivyokobolewa vinavyooshwa sana, ingawaje unaweza kutumia kiasi kidogo. Mfano, tumia ngano nyeupe, sukari nyeupe kiasi tu. Kwa ujumla, vyakula katika hali ya asili ni bora zaidi. Kwa mfano, unga mweupe ugali usipokobolewa inatakiwa ule ugali wa dona. Kanuni ya 9, tumia vyakula vya kukaanga kidogo sana, maana vyakula hivi kwanza vina mafuta mengi, pili ni vigumu sana kusagwa tumboni na kusababisha matatizo ya uyeyushaji katika chakula. Kanuni ya 10, kula polepole, utafune vizuri. Tafuna chakula mpaka kilainike, usimeze tu ndani ya mdomo. Kuna vilainishi vinaitwa enzymes ambavyo vina umuhimu wa pekee katika ulainishaji, usagaji na utayarishaji wa chakula kinywaji. Kabla ya kumezwa chakula kisichotafunwa hulipa shida kubwa tumbo kufanya kazi za ziada isiyo ya lazima, na matokeo ya watu wengi wana malalamiko mbalimbali. Naenda ya 11, usitumie chumvi nyingi. Chumvi nyingi imeonekana kuchangia kuongezeka kwa magonjwa mbalimbali kama vile shinikizo la damu na moyo. Unashauriwa kuchanganya chumvi katika chakula wakati wa kupika na sio kwenye meza ya chakula kilichopakuliwa. Kanuni ya 12, usitumie mafuta mengi, tumia mafuta kiasi kidogo tu, kiasi sio zaidi ya kijiko kimoja cha chai kwa siku. Namkaribisha mwenzangu aendelee na kitu kingine.
Muda huu tutaenda kujifunza njia saba ya makosa katika ulaji. Mimi nitaanza ya kwanza mpaka ya nne, rafiki yangu atamalizia ya tano mpaka ya saba. Mimi nitaanza ya kwanza, vyakula vilivyokobolewa sana havina vitu dalili, havina vitu vinavyoitwa fiba, aina ya nyuzi ndogo sana ambazo husaidia kuzuia kansa au Saratani. Njia ya pili, kula chumvi nyingi. Dalili, huleta magonjwa ya mishipa ya damu na hata magonjwa ya moyo. Ya tatu, kula sukari nyingi. Dalili, husababisha matatizo ya unene. Njia ya nne, kula bila utaratibu maalum. Dalili, kuna haribu mfumo wa mmeng'enyaji wa chakula. Namkaribisha rafiki yangu aendelee na kanuni ya 5 mpaka ya 7.
Kanuni ya tano, mafuta ya wanyama yana kiasi kikubwa cha rehemu, cholesterol au mafuta mabaya nyingi na hufupisha maisha ya mtu. Ya sita, vinywaji, soda, chai, bia, juisi. Hivi vimejaa sukari. Vileo huleta hatari kubwa mwilini. Vitafunwa, vyakula vidogo vidogo vinavyoliwa kila wakati kuharibu uyeyushwaji wa mfumo wa chakula. Bwana Yesu asifiwe. Saizi nimemaliza, saizi naenda kuhitimisha kwa ombi, lakini ambaye anasikia sauti hii ni sauti ya Abigail Victor Kalinga na mwenzangu Annabel Miteko Chaula. Saizi naenda kufunga kwa ombi. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, Mungu naomba tubariki. Mungu sasa tumemaliza. Mungu naomba pamoja nasi kwa Yesu Kristo, amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa muda huu tunakaribisha kwaya ya Praise Team, lakini wenyewe nasikia sauti hii, muendelee kusogea katika viwanja hivi. Na wenyewe mnatufuatia mitandaoni, mnatupata kwa jina la Hope Media HSC. Mnakaribishwa.
Baba yetu aliye mbinguni, amenifurahisha yakini, kuniambia mwake chuoni, ya kuwa nami Yesu pendoni. Anipenda Mwokozi Yesu, anipenda, anipenda, anipenda Mwokozi Yesu, anipenda mimi.
Mkutano watoto. Kwa maana ushapata somo la afya, na ukishapata somo la afya itabidi ujue neno la Mungu. Hapo ndipo utamaliza mambo yote na utakuwa vizuri. Kwa sasa namkaribisha mtu aliyejiandaa kwa mahubiri makuu.
Bwana Yesu asifiwe. Watoto,
Fuata nyayo za Yesu.
tunamshukuru Mungu kwa kutupa uhai siku nyingine tena. Jana tulikuwa na somo zuri lililokuwa likisema Biblia ni kweli. Jana tulipata uvumbuzi wa Biblia na tuliweza kupata historia ya Biblia na pia tuliweza kujua sababu ambazo zinaweza zikatufanya tuiamini Biblia. Leo tutakuwa na somo lingine zuri ambalo linaenda kwa kichwa kinachosema vita kati ya Mungu, Yesu na Shetani. Tuombe kabla hatujaanza somo letu. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba uishiye mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru kwa nafasi ya uhai uliotupatia Baba, masaa tunavyoenda kutaka kutafakari neno lako, naomba tusaidie ukatuongoze ni machache na Yesu Kristo, amina. Leo tunaenda kujifunza kuhusu vita kati ya Yesu na Shetani. Kwanza kabla ya yote tuweze kujua vita ni nini. Vita ni hali ya kuwa na mkanganyiko kati ya pande mbili au zaidi. Leo tunaenda kuzungumzia vita moja kuu ambayo ni vita kati ya Yesu na Shetani. Na leo tunaenda kujua ni kwa nini ambacho tunatakiwa kufanya sisi katika vita hiyo. Kwanza, sisi kazi yetu ni kuchagua pande ya kusimama katika vita hii. Kabla ya yote tuweze kujua sifa za pande zote mbili za vita hii. Kwa kuanza na upande wa Shetani, tuweze kujua sifa ya upande wa Shetani ikoje. Tusome katika kitabu cha Isaya 14 mstari wa 12 mpaka 14.
Anasema, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi!
Ndiyo. Ndiyo.
Jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa.
Ndiyo. Mpaka 14.
Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana naye na yeye aliye juu.
Kulingana na hii fungu tumepata sifa ya kwanza ya hii kundi. Hili kundi ni kundi la wenye kujikweza, watu wenye kujinyanyua na kujiona kwamba wao ni wakubwa. Na hii ni sifa kuu ya Shetani. Shetani hapo kabla alikuwa Lucifer na alikuwa akiongoza malaika wengine, lakini yeye aliona haitoshi. Alitaka awe sawa sawa na Mungu na alitaka wenda zaidi, awe juu zaidi ya Mungu. Na hii ndiyo sifa ya hili kundi. Lakini kundi la pili, kundi la Yesu, tuweze kusoma katika kitabu cha Wafilipi 2 mstari wa 5 mpaka wa 8.
Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba.
Ndiyo. Hili kundi la pili tunaona kwamba lina sifa ya kujinyenyekeza. Yesu kundi lake ni watu wenye kujinyenyekeza na watu ambao hawajikwezi. Lakini kundi la Shetani ni kundi ambalo la watu ambao wanajikweza. Hivyo leo tunaenda kusoma, je, sisi tunatakiwa kufanya nini? Cha kwanza tuanze kwa kusoma historia kidogo. Je, ni nini kilitokea mbinguni? Ili tujue nini kilitokea mbinguni, tusome katika kitabu cha Ufunuo 12 mstari wa 7 mpaka wa 9.
Anasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapa kuonekana tena mbinguni.
Ndiyo.
Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyie ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Ndiyo. Hapa tunaona kwamba hapo kale kulikuwa kuna vita mbinguni ambapo Mikaeli malaika mkuu alipigana dhidi ya yule joka wa zamani ambaye alikuwa akiitwa nyota ya asubuhi, Lucifer. Na baada ya hapo kilichotokea ni kwamba Lucifer alishindwa na aliangushwa duniani. Lakini baada ya kuangushwa duniani hakukaa hivi hivi kinyonge. Kuna watu waliounganisha katika vita yake ili aweze kuwateka na wenyewe bila kujua wapigane dhidi ya Mungu. Kujua watu hao ni wakina nani, tusome katika kitabu cha Mwanzo 3 mstari wa 1 hadi wa 7.
Anasema basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliwafanya Bwana Mungu.
Ndiyo.
Akamwambia mwanamke, ati hivyo ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiyaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wao uchi, wakashona majani ya mtini wakajifanyia nguo.
Ndiyo. Katika hili fungu tunaweza tukaona kwamba shetani baada ya kushuka chini alienda kuwakamata Adam na Hawa. Na baada ya hapo Mungu aliwaambia Adam na Hawa kwamba baada ya kula lile tunda hakika watakufa, lakini yeye shetani akaligeuza neno la Mungu akasema hakika hamtakufa na mtafanana na Mungu, kwani roho iliyokuwa ndani yake ilikuwa ni roho ya kujikweza. Hivyo na yeye akawashawishi kwa roho ya kujikweza kwamba watafanana na Mungu. Na ndipo kwa bahati mbaya Adamu na Hawa walijiunga katika vita dhidi ya Mungu na shetani, lakini walikuwa wamechagua upande mbaya. Lakini tunaweza tukasoma nini kilitokea baada ya Adamu na Hawa kujiunga katika vita hii na kuchagua upande mbaya. Tunaweza tukasoma katika kitabu cha Warumi 5 mstari wa 12.
Anasema kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi.
Ndiyo. Kwa maana mshahara wa dhambi ni nini? Mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa sababu ya mtu mmoja dhambi iliingia, na kwa sababu ya huyo mtu mmoja dhambi, kifo kiliingia kwa watu wote duniani. Baada ya Adam na Hawa kujiunga katika upande mbovu katika hii vita, kilichofuata ni kifo. Lakini tumaini lipo, kwani baada ya hapo Yesu alikufa, Yesu alishuka mbinguni na akaacha utukufu, akaja kutufilia sisi tulio wa dhambi, ili pale tunapokosea na kujiunga katika upande mbovu tuweze kurudi kwake Yesu tukitubu na kujutia dhambi zetu. Na tusome katika kitabu cha Yohana 3 mstari wa 16 na 17.
Anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Ndiyo. Baada ya hapa wazazi wetu wa kwanza kuchagua upande mbovu, Mungu aliona haitakuwa vyema kama mwanadamu aliyemuumba kwa mfano wake mwenyewe na aliyempenda sana akapotea milele, lakini aliamua kumtoa mwana wake wa pekee ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Lakini tuweze kujua Biblia inamfafanuaje shetani baada ya kushushwa huku chini. Tusome katika kitabu cha Petro wa kwanza 5 mstari wa 8.
Anasema, muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze.
Ndiyo. Cha kwanza inasema ni mshtaki wetu. Mshtaki siku zote ni mtu ambaye anaenda kukushtaki, anakuwa kinyume na wewe, ambaye anazunguka akituwinda, ni simba aungurumaye, anatafuta wa kumkamata. Hivyo basi sisi sote inabidi tuwe makini, na kimbilio letu pekee litakuwa ni kwa Yesu, kwani tukiwa kwa Yesu ni mahali salama ambapo simba aungurumaye hawezi kutukamata. Tuendelee kuangaza katika maandiko, tusome katika kitabu cha Ufunuo 20 mstari wa 7 hadi wa 10. Tujue pambano kuu kati ya Yesu na shetani litaisha lini.
Anasema, na hiyo miaka 1000 itakapokwisha, shetani atafunguliwa atoke kifungoni mwake, naye atatoka kuwadanganya mataifa walio katika pembe nne za nchi, Gogu na Magogu, kuwakusanya kwa vita, ambao hesabu yao ni kama mchanga wa bahari. Wakapanda juu ya upana wa nchi, wakaizingira kambi ya watakatifu na mji huo uliopendwa. Moto ukashuka kutoka mbinguni ukawala. Na yule ibilisi mwenye kuwadanganya akatupwa katika ziwa la moto na kiberiti alimo yule mnyama na yule nabii wa uongo, nao watateswa mchana na usiku hata milele na milele.
Ndiyo. Katika hili fungu tunapata kujua kwamba hii vita kuu kati ya Yesu na shetani itakuja kuisha pale ambapo Yesu atamwangamiza shetani, na ndipo vita itakuwa imeisha. Au pia tunaweza tukasema baada ya hapo Yesu kumuua shetani, nini kitafuata? Tukiweza kusoma katika, utajisomea mwenyewe, tukisoma katika kitabu cha Ufunuo 21 mstari wa kwanza hadi wa 4. Hapa ndipo Mungu atakapoumba nchi mpya na mbingu mpya, na dunia sasa itasafishwa na ataondoa maovu na maumivu yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Sasa tunabidi tujue kwa kuwa Yesu atamuua shetani, je, sisi tunahitaji kuogopa? Kupata ufafanuzi kutoka kwenye Biblia, tusome katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili mstari wa 20 fungu la 15.
Anasema, akasema, sikieni Yuda wote nanyi mkaao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati, Bwana awaambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si yenu bali ni ya Mungu.
Ndiyo. Katika hili fungu inaweza ikatuambia kwani sisi hatutaki kuogopa, kwa sababu atakayetupigania hatutapigana sisi, lakini Yesu mwenyewe ndiye atakayepigana dhidi ya Ibilisi. Lakini hatuwezi tukabweteka tu afu tukasema Yesu pekee ndiye atakayetupigania, na sisi inabidi tuvae silaha za imani ili tuweze kumshinda yule shetani mwovu. Tuombe kwa wingi, tusome maandiko na tuweze kuishi tukifuata mfano wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na cha mwisho tuweze kujua katika hili pambano tunachotakiwa kufanya ni kipi? Tusome katika kitabu cha Yoshua 24 mstari wa 15. Hapa tunaweza tukaona ni kipi tunachotakiwa kufanya katika hili pambano kuu. Je, tunatakiwa kubweteka tuna kutulia tukisema kwa kuwa Yesu atatupigania au tufanyeje? Msomaji, tueleze maandiko alichokiandika.
Anasema, nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, Kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao.
Ndio.
Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
Ningependa kurudia sehemu ya mwisho ya hiyo fungu. Inasema, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Tunachotakiwa kufanya katika hili pambano ni kusimama upande wa Yesu. Kusimama upande wa Yesu inamaanisha kuishi na kufuata mfano wa Yesu. Na ninapoenda kufunga somo langu, ningependa kutoa wito kwa wale ambao wanasema sisi hapa tulikuwa hatuelewi kuhusu hili pambano kuu na hatukujua wenda tulikuwa tumesimama upande wa shetani, lakini leo sote tunaamua kusimama upande wa Mungu. Wasimame pamoja nami nikienda kuomba. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba uishiye juu mbinguni, tazama wana na binti zako wamesimama mbele zako. Baba, naomba ukatusaidie, utuongoze kwa Roho yako Mtakatifu, tuweze kusimama katika upande wako, upande ulio sahihi, na mwishowe sote tufike mbinguni. Baba, tunaomba ukatusaidie, ni machache ya Yesu Kristo, amina. Na kesho tutakuwa kuna mwendelezo wa masomo haya, masomo mazuri. Na kesho tutakuwa na somo lingine zuri ambalo litakuwa likisema Yesu kuhani wako mkuu. Cha kufanya ni kimoja. Kesho mida ya saa 9:30 alasiri, karibia katika viwanja vya kanisa la Sabato Ararat ili uweze kupata neno la Mungu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni kwa kunisikiliza.